Kikosi cha anga cha Israeli kimetekeleza shambulio jingine dhidi ya makumi ya malengo ya vuguvugu la Hezbollah nchini Lebanoni katika kipindi cha saa chache zilizopita, idara ya habari ya jeshi la ulinzi la Israeli imesema hivyo. IDF inaendelea kushambulia malengo ya kihalifu ya Hezbollah nchini Lebanoni katika kipindi cha saa chache zilizokwisha kupita, ambapo shirika la IF lilipiga makumi ya malengo ya ugaidi ya Hezbollah nchini Lebanoni, vikiwemo vyombo vya kurushia vilivyokuwa na lengo la kuelekea eneo la Israeli, miundo ambayo silaha zilihifadhiwa na miundombinu ya ziada ya Hezbollah. Taarifa hiyo imesomeka hivyo, ambako pia kwa mujibu wa IDF, yani jeshi la ulinzi la Israeli, limepiga mamia ya walenga shabaha wa Hezbollah nchini Lebanoni katika siku moja iliyokwisha kupita. Na pia Marekani inafikiria chaguo la kuongeza vikosi vyake vya kijeshi Mashariki ya Kati baada ya mauaji ya katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah yaliyofanywa na Israeli. Shirika la habari la NBC limeripoti hivyo likitoa mfano wa maafisa kutoka huko nchini Marekani. Jeshi tayari lilikuwa na njia mbalimbali za kujenga nguvu za majeshi na silaha katika eneo hilo kwa mkuu wa Pentagoni wa kuitwa Lloyd Austin, ambapo waziri wa ulinzi alikuwa akiwasiliana na rais wa nchi hiyo ya Marekani Bwana Joe Biden juu ya swala hilo. Lakini hadi sasa hakuna uamuzi wa mwisho uliotolewa kufikia muda huu, lakini mpaka sasa hivi pia inaelezwa ya kuwa kuna takribani wanajeshi 40,000 wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati kwa muda. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi kutoka Mashariki ya Kati huko Israeli, endelea kuifuatilia JMTV kila siku, na pia hakikisha unatutembelea kila wakati ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri katika ukanda huo wa ulimwengu wa Mashariki ya Kati.